Dullah Heavyweight unaweza ukamuita hivyo. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Tunazungumza hapa mambo ambayo yanahusiana na michezo. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Like, share, comment, lakini kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la M15 TV. Karibu tuzungumze na Dullah ya kimichezo. Dullah, vipi?
Yes, safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri ya.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanasonga, namshukuru Mwenyezi Mungu, sio mbaya.
Tegemea nitakukuta hapa. Unaonaje bonanza hapa?
Yes, naona naendelea vizuri. By the way, sijafika muda mrefu sana, lakini naona pale mpira unapigwa, matawi yanaonyesha vipaji vyao na nini. Tukio limekuwa well organized. Kuna watu fanya biashara wanauza jezi na nini. Kwa hiyo pako very organized, pako very clear, hakuna fujo, hakuna mtafaruku. Na nimekuwa kawaida kwa Simba kwenye matukio yake kuwa na seme mwendelezo mzuri wa kupangilia vizuri matukio yao, sio mbaya.
Siku zinazidi kwenda Dullah, zimesalia tu siku 4 kuelekea kwenye Simba Day, na bila shaka unafahamu namna ambavyo wanasimba wanavyoitikia kwenye tukio lao. Nini ambacho kwa sababu umeona
Maandalizi.
Yes, nimesema maandalizi, pengine wanasimba wanavyoitikia, wanavyokuja kwa ajili ya kusupport kile ambacho viongozi wao wanakifanya kuelekea kwenye tamasha hili. Unaona nini pengine sasa kuelekea kwenye tamasha hilo kwa wanasimba?
Yes, naona kuelekea kwenye Simba Day naona kwanza kuna mwitikio kwa sababu nimepitia kwenye peji za klabu nimeona mauzo yamekuwa yameenda ghafla. Yaani naona kuna baadhi ya majukwaa yameisha kabisa. Elewa, yani hata siku mbili kabla ya mchezo bado, lakini tayari mwitikio umekuwa mkubwa na hata hiyo majukwaa ambayo yamebaki kidogo sana, yani 90 90 kwenda juu. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa by the way. Inaonekana Simba safari hii mashabiki wake ni kama wana morali, wana hamu zaidi ya kuona nini ambacho Simba watakuja nacho kuelekea msimu wa 2025 26. Kwa hiyo kama maandalizi kwa mashabiki ni kwa kiwango hiki, basi obvious hata kwa upande wa viongozi itakuwa ni hivyo hivyo na kwa upande wa benchi la ufundi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tutegemee kuona msimu mzuri kwa Simba.
Unafikiri siri ni nini kwa mwitikio mkubwa kama hivi kwa wanasimba kuhakikisha kwamba wanaenda kujaza uwanja wa Mkapa?
Nafikiri ni shauku, sajili, umenielewa, na ile shauku ya kuona kwamba unajua kuna mabadiliko mengi hapa. Kwa mfano hata tumeona kumekuwa na mabadiliko ya upande wa bodi ya wakurugenzi na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna sajili ambazo watu hawakuzitegemea kutoka Mamelodi Sundowns huko, lakini vile vile tusiache kutoa pongezi kwa kazi ambayo anaifanya Ahmed Ally, kwa sababu mara nyingi sana unavyozungumzia mambo ya hamasa unamzungumzia Ahmed Ally. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye hii idara. Yaani sio mtu ambaye amejiwekeza sana kwenye majungu majungu, sijui maneno yale ya shombo shombo, no. Yeye ni mtu ambaye amejiinvolve zaidi kuwa karibu na mashabiki, kuwafuata, kuwahamasisha, kuwafundisha. Kwa hiyo inaonekana huyu jamaa baada ya seme miaka mitatu minne mbele, mashabiki wa Simba watatengeneza ile seme sijui nitumie kauli gani, yani kwamba ile mwitikio ambao umeingia ndani ya moyo kwamba anaweza mbeleni asitumie nguvu kubwa tena, watu wakawa wanaenda tu uwanjani wao kwa mapenzi yao. Kwa hiyo sasa hivi anajaribu kuinject ile.
Inamaanisha kwamba anaweza akakaa ofisini na akaambia wana Simba waende Benjamin Mkapa wakaenda bila yeye kutoka nje.
Yani sasa hivi anatengeneza ile seme moyo wa mashabiki kuipenda timu na kwenda uwanjani. Yani anawatengenezea ile, kwa sababu amekuja katika kipindi ambacho mashabiki kwenda uwanjani hawapendi mpaka labda wahimizwe sana. Sasa yeye sasa hivi anawafuata, anawaelekeza na kuwafundisha kwamba timu inatakiwa inavyocheza au inavyokuwa na jambo lake, nyi mashabiki mtoke mwende. Kwa hiyo hata hiyo pia ni siri mojawapo ya kwa nini Simba imekuwa inafanya vizuri sana kwenye matukio yake ya kujaza mashabiki uwanjani. Ni pamoja pia na kuwepo na mtu kama Ahmed Ally ambaye hafanyi kazi majungu majungu, yeye anafanya kazi kiprofessional na anafanikiwa, nampa pongezi ya.
Sawa, tuhame sasa huko kwenye mabonanza, lakini pia swala la Simba Day. Umezungumzia issue ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club. Tumemuona Barbara Gonzalez amerejea tena kwenye bodi ya Simba Sport Club. Wengi wamefurahishwa na urejeo wake. Tuambie kwa namna ambavyo wewe umepitia pengine kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia uwezo wake, lakini mchango wake pale ambapo alikuwa Simba na sasa hivi amerejea, nini ambacho kitakwenda kubadilika kwa Simba na nini ambacho Simba watajivunia kwa kurejea kwake tena kwa mara nyingine?
Yes, kwa upande wa Barbara, of course mwenyekiti kwanza ana mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi Mo ameshapisha, ameweza kumweka Crescentius Magori ambaye ni naamini ni mtu smart, ana uwezo mkubwa.
Ameondoka kwenye Try Again ameweka
Of course na Try Again pia nafasi yake ya ujumbe wa bodi nao.
Yes, ni timing nzuri kwa sababu kumbuka Try Again aliwahi kujiuzuru, lakini angesema iache ile ipite kama vile kanishtua. Umeona? Angesema iache ipite kama vile ilivyo, basi pengine ingeweza kuleta picha mbaya. Kwa hiyo muda mwingine timing nayo ni muhimu sana kuendea mambo. Kwa hiyo Try Again sio kwamba ni kiongozi mbaya, ni kiongozi mzuri. Simba chini yake imeshawahi kufanikiwa na imefanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo amekuja seme mwenyekiti mpya ambaye ndo Crescentus Magori, naamini pia amefanya kazi nzuri, ameshawahi kuwa CEO, na ujio wa Barbara ambao wana Simba wengi wanaonekana wameufurahia. Yes, wana Simba wengi wanategemea makubwa kutoka kwake kwa sababu kipindi yupo CEO kuna mambo mengi sana aliyanyoosha kwenye mpira. Sasa kwa bahati mbaya sana mimi nampongeza na namtakia kila la kheri, lakini kwa bahati mbaya this time around amekuja katika wakati mgumu sana. Mpira wetu Yes, mpira wetu umepinda pinda sana.
Wakati mgumu.
Yaani kuna mambo mengi sana anabidi afanye kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba yananyoka. Na ndio mimi naamini ndio ilikuwa ndo mtu alo pengo lake ndo lilikuwepo. Mtu kama Barbara pengo lake lilikuwepo kwa sababu katikati hapa kumekuwa kuna mambo mengi yameshapigiwa kelele, bodi ilikuwepo, lakini sijajua bodi kama ilihangaika kwa sababu bodi ndio inakuwa ina run club. Lakini vile vile mamlaka zipo, kuna vitu wameni. Lakini nakumbuka kipindi cha nyuma wakati yeye yupo CEO ndo alizuia ule uwekezaji wa GSM wa kudhamini kuwa mdhamini mwenza kwenye ligi kuu. Nakumbuka 2021 ule mkataba haukudumu. Yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anazuia. Umeelewa? Kwa hiyo namwambia Barbara Gonzalez kwamba safari hii mambo yamebadilika baada ya kuzuia ile GSM sasa kama mdhamini wa klabu ya Yanga, lakini vile vile kama sehemu ya uongozi unaounda safu ya uongozi ya Yanga. Nasema kama uongozi kwa sababu mimi nimeshuhudia kwa macho yangu GSM akiwa kwenye seme ile picha zake zimechukuliwa, yani amepiga picha katika sehemu ambako alitakiwa aende muwakilishi wa uongozi wa Yanga kwenye vikao vya usuluhishi. Nimemuona GSM akiwepo, ina maana amesimama pale kama nani? Kama kiongozi wa Yanga. Kwa hiyo nikisema GSM ni kiongozi wa Yanga niko very correct. Na huyo GSM ana kampuni yake ya GSM Group of Companies ambayo inadhamini vilabu vingine, kitu ambacho kwenye sheria za FIFA au kanuni za maadili za FIFA zinakataza hizi kitu kwenye article namba 19 kuhusiana na ile conflict of interest, mgongano wa kimaslahi inaelezea. Kwa hiyo sasa hapa nani anatakiwa apambanie hili? Kwa sababu tayari wanasimba wanamwamini Barbara, ili jukumu si tumpe yeye kwamba Barbara Gonzalez kuna hii kitu ya GSM, yeye akisimama kama mtu mwenye interest ya moja kwa moja ya Yanga, achana na udhamini, ana interest na klabu ya Yanga, umeelewa? Ameshavaa jezi za Yanga, ameonekana kwenye mechi za Yanga, kwenye matukio ya Yanga makubwa makubwa yupo. Kwa hiyo huyo mtu kudhamini rivalries, kudhamini opponents ambao wanacheza na Yanga ni kosa kwa mujibu wa kanuni za maadili za FIFA kupitia ile conflict of interest. Sasa nani ambaye anapaswa kusimamia hili? Ni nani? Barbara Gonzalez, kwa sababu yeye ni msomi, tunamwamini kwamba anaweza akanyoosha mpira. Hapa mpira umepindishwa. Kuna mambo mengine hapo nje ya uwezo wake kutokana na format yetu sisi. Kwa mfano nani interference, yeye anaelewa, hawezi kuingilia hilo, lakini kupitia usomi wake na uchapakazi wake si tunaamini kwamba atanyoosha haya madudu madudu ambayo yamepinda, umeelewa? Lakini hata kwa upande wa bodi kuna vitu havikwenda sawa hapa. Wao wenyewe wanavijua, siwezi kuvizungumzia kwa heshima na taadhima ya klabu kubwa kama Simba Sports Club, naamini atavinyoosha, si ndio? Yes, lakini naamini kupitia Crescentus Magori kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sajili ambazo zitaendelea kufanywa ndani ya club, kwa sababu mimi nimekuwa mtu wa mstari wa mbele kupigia kelele sajili, kwa sababu naamini 90% sajili ndio inaweza ikakupa ubingwa, sajili nzuri zile. Kwa hiyo Magori yeye nampa kazi hiyo kwamba asimamie usajili mzuri, umeelewa? Na usajili mzuri sio kuleta mchezaji mzuri, no. Unatakiwa uangalie wapi ambapo ligi yako imeshafika, opponents wanasajili wachezaji wa grade gani, then wewe hakikisha unakuwa siku zote wewe uwe top juu yao zaidi. Ukidrop utajikuta unalalamika kwamba timu inabebwa na nini na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nimewapa kazi kubwa sana viongozi hawa waweze kuvitatua na ikibidi wafanyie maboresho sana sana kwa Barbara Gonzalez. Namtakia kila la kheri, namkubali, na hata mimi binafsi nimefurahi kwa sababu ni mchapakazi sana.
Simba wanakwenda kunufaika vipi kwa mara nyingine tena kupitia yeye?
Yes, Simba wanaenda kunufaika na usimamizi na utendaji mzuri ndani ya uongozi, kwa sababu ni mtu ambaye kama alivyokuambia ni msomi. Kwa hiyo mara nyingi sana vitu anavipeleka kiprotocol.
Kuna kitu kinaitwa protocol. Ukifanya kazi kwenye ofisi kubwa utakutana navyo hivyo vitu vinakuwa vinapangiliwa ili visiweze kusiwe kuna leakage wala ufujaji wa aina yoyote.
Anakuwa kwenye mpangilio.
Ni mtu ambaye atanyoosha zile protocol, kutakuwa kuna seme zile nidhamu kazini, lakini vile vile naamini Simba watakuja na ideas mpya, kwa sababu kuna vitu vingine siwezi kupredict, kwa sababu Barbara ni mbunifu. Kwa hiyo anaweza akaja na ubunifu ambao mimi mwenyewe sikutegemea, kwa sababu chini yake amekuja na ubunifu mwingi sana. Na imagine alikuwa yeye kipindi cha nyuma ndo hata unaona ile kitendo tu cha kusimama against TFF, yeye ndo, kumbuka yeye ndo alipinga mkataba wa SportPesa akiamini kwamba kipindi kile value ya klabu ilikuwa kubwa, value ya klabu ya Simba ilikuwa kubwa kuliko ya Yanga. Akasimama akasema hatuwezi tukapata value moja sawa na Yanga sawa na Simba, wakati Simba kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inafanya vizuri zaidi, kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ilikuwa inafanya vizuri zaidi, kwenye ligi, kwenye FA ilikuwa inafanya vizuri zaidi. Sasa how come? Kwa hiyo ina maana yeye alienda against mawazo ya watu wengi. Pengine bila yeye SportPesa angeendelea kuinyonya Simba, na pengine hizi value ambazo zinatambiana baina huku na huku zisingekuwepo. SportPesa akisema anatoa bilioni 3 ni bilioni 3, no discussion. Huku anatoa bilioni 3, huku pengine tusingeendelea. Lakini yeye kuja kuleta ule urivalry kwenye mikataba tayari umeleta kitu kikubwa. Kwa hiyo ina maana ni mtu mbunifu. Lakini kingine usisahau, yeye ndo alituondolea Manara akatuletea Ahmed Ally. Nani aenjoy kazi ya Ahmed Ally?
Niliona
Nani aenjoy kazi ya Ahmed Ally? Kwa hiyo mimi kumleta Ahmed Ally tunamshukuru mpaka kesho kutwa, kwa sababu Ahmed Ally, imagine kitu anachokifanya. Angalia kitu anachokifanya. Leo hii mashabiki wana feel kwamba wapo sehemu ya Simba. Umeelewa? Wapo sehemu ya Simba.
kuna mtu sahihi.
Imagine mimi naweza nikawa sehemu ya ushuhuda kwa sababu nimesafiri na Ahmed Ally. Nimeenda mikoani na Ahmed Ally. Ni mtu ambaye anachapa kazi, anafanya hamasa mpaka saa 7 usiku, kitu ambacho hatujawahi kukiona. Nani ameshawahi kukifanya? Ana uwezo wa kusafiri na ndege, akakaa kwenye AC, akakaa kwenye ndege yenye maintenance ya hali ya juu, akapata kila ambacho anahitaji, akalala sehemu nzuri, akafanya kila, lakini anaona ile kazi iliyomweka pale haitendei haki. Yeye kazi yake ni kuhakikisha anaenda mtaa kwa mtaa kufuata mashabiki walipo na aweze kuwahamasisha. Si umeelewa? Kwa hiyo anakaa kwenye costa, anaenda mpaka Mafinga, tunafika saa 7, anashuka kuonana na wanasimba saa 7 usiku. Kuna baridi, hajavaa hata koti, anataka jezi ya Simba ionekane. Huyu ni mwamba. Alomleta nani? Barbara Gonzalez. Kwa hiyo kupitia Barbara Gonzalez tutaletewa watu wa maana kwenye klabu ya Simba.
Na wategemea pengine kuona vitu vingine vingi vikibadilika ndani ya Simba.
Of course, vitu vingi sana. Wewe imagine kuna vitu ambavyo mpaka leo nimekutajia ikiwemo Ahmed Ally vinaendelea kuibeba Simba hapa na hapo. Wewe imagine hii misimu minne ambayo Simba hawajachukua ubingwa. Lakini Ahmed angalia kazi alofanya kuwaaminisha mashabiki kwamba timu ipo.
Inafanya vizuri.
Imefungwa na Yanga mara hizi, lakini Ahmed hajawahi, yani Ahmed sijui niseme ana roho gani huyu jamaa. Yani hajawahi kukata tamaa wala hakuna siku ambayo mashabiki wa Simba pengine wangekuwa na ghadhabu kuliko miaka yote. Lakini chini ya Ahmed Ally kumekuwa kuna yule utulivu kwa sababu yeye kazi anayofanya ni kubwa. Sisi watu hatuoni kwa macho. Siku mpaka itokee hayupo, labda ameachia ngazi au imetokea mtu mwingine amekuwa na nafasi yake nini, au amepandishwa cheo hawezi kufanya mambo, ndio tutaona pengo lake. Lakini kitendo cha kuwastopisha mashabiki wa Simba ambao wametoka kupoteza dhidi ya Yanga mara 5 mfululizo kwa kuwaaminisha kupitia maneno mazuri na wanakuja uwanjani kama kawaida, wanasupport timu wana nini, sio jambo dogo brother.
Wewe Dulla, hamna mtu wa kumfananisha na Ahmed Ally kwenye masuala ya maafisa.
Wewe, yani Ahmed Ally, ushawahi kusikia kitu kinaitwa GOAT?
Maafisa hapa kwenye ligi yetu.
Kama ushawahi kusikia debate za Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, utasikia kuna kitu kinaitwa GOAT. GOAT maana yake ni greatest of all time. Yaani mimi Ahmed Ally naweza nikamrank kwenye greatest of all time. Maana yake kazi anayofanya sio ndogo. Huyu anatakiwa apewe heshima kwamba huyu ni msemaji bora kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, kwa sababu hajapata mafanikio, lakini ameweza kuwaunganisha mashabiki wa Simba waendelee kuiamini timu yao pamoja na kwamba haifanyi vizuri, jambo ambalo sio dogo. Mashabiki wa Kitanzania tunajijua, timu ikiwa haifanyi vizuri hatusikii la muadhini wala la mnadi swala, tunataka mambo yanyooke. Lakini yeye amepitia katika kipindi ambacho kumetokea migongano na viongozi, umeelewa? Kumetokea migogoro ndani ya bodi. Yupo Ahmed Ally, lakini kulikuwa kuna mambo yanakuwa yananyooshwa kwa sababu yeye alikuwa anaendelea kutupa moyo, kuna maneno anasema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenyooka. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini alomleta Ahmed ni Barbara Gonzalez, kwa sababu Barbara amerudi, anaweza kuja na jicho jingine la kujua nani akimuongeza kwenye klabu ya Simba kwenye kitengo gani na kitengo gani, Of course yeye ni mjumbe wa bodi, kwa hiyo anaweza akaishauri bodi, CEO akaimplement, si ndio mambo yanavyokwenda, mambo ya protocol hayo. Kwa hiyo tukaletewa vyuma vingine, sio lazima kwenye usajili, sisi tunaamini zaidi pia kwenye utendaji, operations za daily to daily za klabu, anaweza akatuongezea vitu vya maana. Kwa hiyo ndio maana nikasema nimefurahi na nimempa kazi kwamba kuna mambo mengi ya kunyoosha hapa ambayo yanaenda ndivyo sivyo. Kuna klabu zimejichukulia majukumu za kujiona zenyewe ndo zinaweza kuoteua nani akae kwenye bodi ya ligi, nani asikae, nani awepo kwenye nini. Anatakiwa anyooshe kwamba mambo yafuate kama ni katiba, kanuni zingatiwe. Maana kuna klabu inaongoza kwa kuvunja kanuni, lakini yenyewe ikija swala la kanuni ambayo inawafeva wao, wanajikuta wao wanatamani wawe hivi. Sawa? Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo mimi navitegemea kutoka kwa Barbara Gonzalez pamoja na safu nzima au bodi mpya ya Simba Sports Club chini ya mwenyekiti Crescentius Magori.
Nikushukuru sana. Au kuna cha nyongeza?
Asante, mimi mwenyewe nikushukuru. Haya.